Mwanao anaendelea vizuri.
Hata mimi namuona maana kiomaoma kile kimefanya amekonda kweli yani.
Eh, yani aliumwa, akaamua kipuziwa, sasa hivi hata anywi kabisa. Unaona mwili yani umepungua.
Lakini umetulia, najua wanawake siku hizi nyinyi mnakuwa mna mambo mengi mnajua.
Sasa sina mambo mengi kwa kweli. Mwenzako nimetulia, sina mambo ya mtaani mtaani.
Mtoto baba yani hapa yani mtoto complete na mimi yani.
Eh, lazima mwanao afanane na wewe kwa sababu ni baba yake.
Nafurahi sana yani. Yaani siamini. Yaani unaitwa baba sasa hivi mimi.
Eh, ukitwa baba tayari una mtoto lazima uitwe baba.
Wewe vipi hapa na mke wangu?
Mke wako.
Alafu umejiachia kabisa rafiki yangu, umejishika kabisa na mke wangu.
Sasa anakuja anasema mimi wewe sio unanichanganya najua.
Wenyewe nitakuja kwa nini makofi. Na wewe umekaa hapa kabisa umejiachia na mwanangu, umekaa na mwanaume. Wewe utakuja kunibemendea mwanangu ujue.
Hebu brother tulia kwanza, samahani.
Wewe usinistopishe mimi.
Hivi mbona mimi nachanganya wewe, huyu mtoto wangu au mtoto wa huyu? Wewe usiniambie hii mimba yangu na huyu mtoto wa kwangu nimehudumia mpaka mtoto anafika hapa afu jamaa anajua.
Umehudumia? Blaza. Mimi huyu mwanamke nimemchukua na mimba, nimeishi naye mpaka mtoto kazaliwa unavyomuona hivi. Ina maana kwamba huyu mtoto ni wa kwangu. Wewe uone hata mtoto nafanana naye mjomba.
Brother sio wewe.
Watu wanatafuta na ubaya.
Unajua huyu mimba nyumbani kwao nimeenda najua. Hii mimba mwenyewe vile vile nimehudumia mpaka mtoto kafika hapa miaka 2, mimi mtoto nimemlea na kila siku natoa hela matumizi.
Unajua nyewe vijana wauni wauni nyinyi. Penda kweli kutembea na wake za watu. Sasa hii ni fundisho. Wewe unataka kuniua? Unataka kuniua? Unataka kuniua mke wangu na bado unataka kunipiga?
Unasemaje sasa? Wewe mwenye mchumba tunasemaje sasa?
Mke wangu na bado unataka kunipiga?
Mtaumizana. Kwa sababu mambo ya kijinga.
Acha nimuue.
Acha nini jamani, mtaumizana.
Lakini waga napenda dharau, sipendi dharau.
Mtaumizana.
Na hili nifundisho kwa wengine wasiojitambua natembea na wake za watu mpumbavu.
Msipigane jamani, nachowaomba msipigane, mtaumizana kwa sababu ya mambo ya kijinga.
Wewe mbwa leo nakuua.
Sasa nyie kwa taarifa yenu, haya piganeni muone, mtajua wenyewe. Alafu mimi sina hata habari na nyinyi.
Wewe.
Nyie vipi nyie? Eh? Oya, wewe mwache mwenzako, acheni ujinga nyie. Oya. Mambo ya kijinga majitu mazima nyie.
Sasa vipi?
Vipi kwani?
Brother sikia. Mimi nimekaa na mama mtu wangu tangu ana mimba, mimi mimba naelea mpaka kazaa mtoto na miaka 2, mimi ndo namhudumia. Afu jamaa anataka fomu na wewe mwanangu anasema mtoto wake afu yule demu wake.
Sikiliza blaza. Mimi yule mwanamke toka ana mimba, mimba nimetia mwenyewe, nimelea mwenyewe mpaka mtoto kazaliwa, mpaka unavyomuona pale. Leo hii nakuja kumkuta yeye amesimama na mke wangu na bado ananipiga mimi.
Nimeamini leo. Yaani watu wazima na ndevu zenu kisa mwanamke ndio cheki mlivyodhalilishana sasa mtaani.
Brother mwanamke unajua mwanamke anauma brother. Afu sasa umehudumia mtoto tangu ana mimba ni mpaka kazaa yani.
Sasa msichokijua sasa. Huenda hata ule mtoto sio wa kwenu wote.
Unasemaje?
Mimi naambieni ukweli sasa.
Unasemaje?
Yaani mnagombana afu huenda ule mtoto sio wa kwenu.
Sasa sikiliza, mimi
Chana mimi
Acheni upumbavu.
naondoka. Ila huyu mja ndani au sio? Lakini huyu mcheze mimi nakuapia haki ya Mungu, mimi nitamuua huyu mshenzi. Nakwambia haki ya Mungu nakuua. Mimi naondoka. Una mwanangu, mimi naondoka.
Unamuuaje kisa mwanamke? Oya, kuwa na afya ya akili. Sawa? Huu ugonjwa ndio unaongoza Tanzania hii, kukosa afya ya akili. Majitu mazima, maisha magumu, baadaye mpambane mtafute pesa, mnapambania mwanamke.
Oya, daktari wewe. Daktari wewe, ila mimi namuua huyo.
Na ule mtoto sio kwako na huyu sio kwake, msichokijua sasa nitafuteni mimi. Ndio nitawaambia baba ule mtoto. Nyie wapumbavu kweli nyie.